Ukristo ndio dini yenyewe. Swali la kwanza kabisa na jambo la kwanza ambalo tunataka tufundishane au kuelekezana na ambalo huwezi kukuta andiko ndani ya Biblia ni kwamba Ukristo ni dini. Kwa hiyo Mkristo anafundishwa kwamba Ukristo ni dini yake, lakini hakuna aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini.
Inasema
Kwa nini? Tutaeleza baadaye. Jambo la pili, je, Yesu ni Mungu? Ukristo ama Wakristo au viongozi wa kithiolojia wa Kikristo wanafundisha kwamba Yesu ni Mungu, lakini Biblia kama Biblia huwezi kukutana na aya yoyote Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu. Aya hiyo haipo. Japo Wakristo wanafundishwa na Mkristo yote anaamini kwamba yeye dini yake ni Mkristo, tena Yesu ndiyo Mungu wake, lakini ukimbana kwa maandiko akuthibitishie, kwa sababu Mungu anatakiwa ajitambulishe yeye mwenyewe, sio atambulishwe na watu.
ndio na watu
Ukisoma katika 44:24 Isaya inasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuumba tumboni. Bwana asema hivi, mimi ni Mungu wako, Bwana wako niliyekuumba tumboni. Manake Mungu ana kanuni ya kujitambulisha. Sasa ukimuuliza Yesu, wewe ni Mungu, hana mahali popote katika Biblia kuanzia kitabu cha Mathayo ambacho ndo cha kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo, Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu, huwezi kukutana naye hiyo. Jambo la tatu ambalo Ukristo unafundishwa lakini huwezi kuliona hata kwa bahati mbaya kwenye maandiko, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Yaani huwezi kuona ndani ya kitabu cha Biblia kinachoitwa Biblia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameitaja Qur'ani yenyewe kwa zaidi ya mara 10. Neno Qur'ani ndani ya Qur'ani limetajwa zaidi ya mara 10, kwamba hii ni Qur'ani, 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 kitabu Qur'ani imetajwa zaidi ya mara 10, lakini huwezi kukuta ndani ya Biblia from Genesis, kuanzia kitabu cha Mwanzo to Revelation, mpaka kitabu cha Ufunuo, ndani ya kitabu mahali popote pana neno Biblia, huwezi kuona jambo hilo.
mara 10.
Kwa hiyo Biblia ni neno walilofundishwa Wakristo na wanathiolojia wa Kikristo, lakini halipo ndani ya maandiko. Kwa hiyo siku Mungu akimuuliza Mkristo, wewe nilikwambia kitabu changu kinaitwa Biblia, aya gani ulisoma? Hawezi kutoa majibu juu ya hilo.
Okay.
Jambo la nne ambalo ndugu zetu wa Kristo wanafundishwa na halipo katika maandiko, je, Bwana Yesu aliingia kanisani? Jambo la nne ambalo Wakristo wanafundishwa na ambalo huwezi kulipata kwenye maandiko, hata ukipewa milioni 100 zawadi, hiyo pesa utaikosa. Ni je, Yesu aliingia kanisani? Mkristo yoyote anafundishwa nyumba ya ibada inayopaswa kumpa uokovu ni kanisani, lakini hakuna aya ndani ya Biblia Bwana Yesu ima kaingia au kasali au kafundisha, bali kubwa zaidi hata kachungulia, aya hiyo huwezi kuikuta kwamba Yesu alisimama nje akachungulia tu kanisani, aya hiyo huwezi kuikuta.
Akachunga.
Manake kanisa, Yesu kufundisha, Wakristo kufundisha watu kwamba wafanye ibada kanisani, hayo ni mafundisho ambayo ni ya kithiolojia, wana dogma za Kikristo ambazo hazipatikani ndani ya maandiko matakatifu.